Hamna chama, mnasimamia haki na
Tuna chama.
yaani kwa mujibu wa mwanzo ulivyoongea.
Tuna chama. Narudia, tuna chama.
Sasa nimalize.
Ndio wanasema tuna CCM.
Okay. Umesema mna chama, lakini kuna baadhi ya vijana wengine ambao pia wana wao wanaonyesha wako kwenye vyama vingine, lakini nyie inaonekana kwamba mnawapangia kuwalazimisha waamini kile ambacho aidha wewe unakiamini na sio viongozi wengine, unataka kulazimisha.
Vyama vingine unawapangiaje watu kuwa chama kimoja?
Hili likoje? Na viongozi wa mila tunafahamu kwamba nyie hampaswi kuwa na vyama kwa sababu mnasimamia jamii.
Unapaswa kuwa katikati.
Hapa kuna watu wa vyama mbalimbali, lakini unavyoonyesha kwamba upo kwenye chama fulani unaleta mgawanyiko na mpasuko. Huoni athari yake mbeleni?
Wewe ni ya vyama gani?
Mimi ni mwandishi, sina chama.
Huna. Mimi ninao, lakini na mila.
Kwa nini unalazimisha sasa jamii?
Silazimishi, nafundisha.
Ili eneo la Kisongo ni kuwa mgogoro wenu ni nyinyi kati ya nani? Maana kuna viongozi wa serikali wanaotajwa.
Hatujafahamu, tulikuta tu amejenga lakini hatujui ni nani.
Ni kwamba wale viongozi wanaotajwa kwenye mitandao wanahusika ama hawahusiki?
Sijawahi kutaja kama msemaji mkuu wa jamii ya Masai.
Wanatajwa kwamba hapa kuna mkuu wa mkoa mstaafu alikuwa na eneo.
Si kweli, maana yake sijaona.
Kwa hiyo nyinyi mgogoro wenu dhidi ya nani?
Mgogoro tulikuta sisi eneo imewekwa nini? Imewekwa waya, imewekwa manani nani waona. Tukavunja.
Kwa hiyo mpaka sasa
Hatujui ni nani. Ukweli hatujui ni nani.
Sasa Likisongo, tusaidie kitu kimoja.
Labda sisitiza ajitokeze ambaye amejenga hapa,
Wewe ngoja,
Angetokeza si angetushitaki.
Limeandikwa kwamba ni la jeshi.
ajitokeze.
Hajatokeza mpaka leo.
Wanasema eneo ni la jeshi.
Jeshi lipi? La mila. Kwa ushahidi upi? Ni jeshi kwa ushahidi upi?
hawa vijana wamewadhibu kwa kanuni gani ya?
Kanuni ya kutoa matusi Rais Samia, wacha kuingilia siasa na mila.
Lakini ile ni taasisi.
Ametaja mila yetu ilo lingine, lakini akafanya hivi. Taasisi ya mila ni jamii.
Kwani kufanya hivyo mfanya nini?
Wewe fikisha mwenyewe.
Unawaambia nini?
Mara nimeuliza akasema tunajua.
Kiongozi, ni kama kuna mgawanyiko ambao hauko rasmi kwenye baadhi ya maamuzi ambayo unayafanya, inaonekana hayakubaliwi na wengi unaowaongoza. Umefanya utafiti kwamba yote unayoyafanya, kwa nini mengine hawakubaliani na wewe?
Yaani
Nani huyo?
Na wengine wanataka hata
kama hawakukubali hawa,
Nani huyo? Hawa sio watu. Unataka nini zaidi?
wanasema unawalazimisha kuamini kile ambacho wewe unakiamini.
Hakuna ulazima. Hawa watu unaamini wewe hao wengi hawa watu nimelazimisha waje?
Okay, lakini kwa
Ninakubalika.
nini usiwaache wakawa huru kuwa kwenye mrengo wote wa kisiasa wanaotaka wao bila kuwapangia, kuwaambia sisi tunaenda na mfumo huu, hawa unaoongoza?
Nani huyu? Hawa si ndio mila yangu na amekuja.
kwa nini unawalazimisha kufuata?
Si lazimu, lakini nimeambia niko CCM.
Umeambia Wamasai wote ni
Niko na ndio bado sio siri hiyo.
Kwa nini usingewapa nafasi ya wao mfanye maamuzi hapo wanaotaka chama kingine wanyooshe mkono?
kwa hiyo
Simbi manake ni Wamasai.
Kwa hiyo wanaopinga, wanaosema kwamba wako kwenye chama unachokiamini wao wanafanya makosa
Wako kisheria, lakini nahubiri wakikubali wanakuja huku.
Masai haruhusiwi kuwa Chadema ama,
au
Anaruhusiwa, lakini kwa mshikamano wangu au wetu wa Masai na wewe twende kwa pamoja.
lakini kwa ile maneno alisema kwamba Tundu Lissu aachiwe huru. Wewe hutaki Tundu Lissu aachiwe huru.
Nataka wachiwe, kwani na shida gani?
Sasa kwa nini unakasirika kuadhibu vijana kwa sababu
Si hamna. Nani amekasirika kwa Tundu Lissu? Nashangaa Tundu Lissu ndio amekataa wanasheria wote, watu 30, mawakili 30, msaada alikuwa anapata. Sasa nani anapinga?
Ofisi ipi iliyokuita kwa
Mimi ndio nimesema rasio kuna hii jambo usingilie usikamata watu.
kwa hiyo wewe ndio ulienda kuwashtaki.
Naomba ndio alikuwa ashtakiwa angekamatwa.
Wewe ndio ulienda kuwashtaki.
Mimi ndio shtaki ndio baada ya kuona kwamba ni mbaya alichofanya.
tetesi kwamba umelamba asali, kwa maana umewageuka baadhi ya watu
Wanasema umelamba asali, umegeuka na hela umechukua.
Aisee, ningepewa ningeomba, maana ni halali yangu. Lakini asijapata mtu wa kunipa.
kiongozi? La mwisho pale ulisema kwamba vijana wangeweza wakakamatwa wakapotea wakauawa.
wakauawa.
Hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
Sio akapotea, akawa kwa rumande. Rumande kwa makosa aliyofanya, sio kuuawa.
Kwamba ingeweza
Kwanza umesema kuuawa.
Sijasema kuuawa, nimesema atakamatwa na atakuwa rumande, ningekuwa tunahangaika kutafuta.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.